Katika salamu hizo za rambirambi, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Sultan Qaboos bin Said Al Said aliyefariki Januari 10, 2020 akiwa na umri wa miaka 79. Salamu hizo zimeendelea kueleza kuwa kwa niaba ya wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na yeye mwenyewe binafsi, Rais Dr. Shein anatuma salamu za rambirambi kwa serikali, familia pamoja na ndugu jamaa pamoja na wananchi wote wa Oman kufuatia kifo cha kiongozi wao huyo. Aidha, salamu hizo zimeongeza kuwa wananchi wa Zanzibar wanaungana na ndugu zao wa Oman katika msiba huo mzito wa kiongozi huyo na kumuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Sultan Qaboos mahala pema peponi, amin. Sambamba na hayo, salamu hizo zimeeleza kuwa kumbukumbu ya mafanikio ya mchango mkubwa aliyoutoa Sultan Qaboos katika maendeleo ya Oman na duniani kwa jumla yataendelea kukumbukwa daima kwa Oman pamoja na wapenda amani wote duniani. Sultan Haitham bin Tariq Al Said, ambaye alikuwa waziri wa utamaduni na turathi za kitaifa, ameapishwa siku ya Jumamosi baada ya mkutano wa baraza la familia ya kifalme kuwa mrithi wa Sultani Qaboos. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheyu.